Ndicho ambacho kilikuwa kimesubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa pande zote mbili katika timu za Kariakoo Derby, yani tunazungumzia Dar es Salaam Derby, Young Africans na Simba Sports Club. Lakini kumekuwa na moja kati ya vitu ambavyo vikizungumziwa sana mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu kupitia kwa waamuzi, na mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa wakizungumza na kutupia lawama kwa waamuzi kama wamenyimwa penati, kosa ambalo limefanyika kupitia left back wa Young Africans, tunamzungumzia Chadrack Isaac Boka ambaye alienda kunyosha mguu wakati Kevin Kijili amekwenda kupiga mpira, na ikatafasirika kwa moja kwa moja, imetafasirika kwamba ilikuwa ni penalty, straight penalty ambayo ingewagharimu Simba na kuwanufaisha, ingewagharimu Young Africans na kuwanufaisha Simba. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa baada ya kutokea kosa hilo, refa na maranzamini wake hawakuchukua hatua yoyote, badala yake waka amru game iendelee, game iwe on, na wakatafasiri kwamba haikuwa jinsi ambavyo mashabiki na technical bench la Simba wanaamini kwamba ilikuwa ni penalty. Kwa hiyo mambo mengi sana yameweza kuzungumziwa kwa upande wa Simba, hasa walivyokuwa wakinyimwa kufaidika na makosa ambayo walikuwa wakiyafanya Young Africans. Sasa kabla hatujafika mbali, ni kuelekeze kitu kimoja kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Utakuwa umejiwekea wakati mzuri wa kuwa kwanza kupata habari za HNT Media ambazo zinakujia kila siku na uchambuzi wa kina ambao tunakuwekea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga la michezo na nini kimetokea na kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na michezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii na mashabiki wa Simba Sports Club wamekizungumza. Huenda pia TFF wakatoa tamko zito juu ya straight penalty ambayo ingetokea kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia na kwa upande wa Young Africans ambao walitenda kosa hilo. Mambo yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii na mashabiki wamekuwa wakija juu wakizungumzia hiki ambacho kimeeleza kwamba lilikuwa ni kosa ambalo lilikuwa linahitaji kupata penalty. Lakini sio hicho tu, makosa mengi ambayo yamefanyika, lakini referee amekuwa upande wa Young Africans, na hayo yalikuwa ni maneno ya Fadlu Davids ambaye ni head coach wa klabu ya Simba Sports Club. Yapo mengi aliyoyazungumza na huenda pia TFF wakatoa uamuzi. Ni uamuzi gani na nini kitakachoendelea? Hakikisha unafuata nasi katika updates zijazo. Langu jina naitwa Dio, katika mitandao ya kijamii yote tunapata kwa jina hilo hilo. Hakikisha kwamba unatufollow pia katika Instagram kwa jina la Da Trend. Bye bye.